Tano, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili nchini Ufaransa kwa ziara rasmi. Alipokelewa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya Elysee alikokagua gwaride. Marais hao wawili kisha walishuhudia kutiwa saini kwa mikataba mitatu, mojawapo ikiwa ni ushirikiano katika ujenzi wa barabara kuu ya Nairobi-Nakuru hadi Mau Summit ambayo itatekelezwa na Kenya pamoja na Vinci Concessions kwa gharama ya shilingi bilioni 180.
Our aspiration is to see that this commuter railway project, first of all, eases traffic in Nairobi, but it also eases movement of people within Nairobi. We hope that along the route and the surrounding areas, other businesses will be able to grow.
Rais Uhuru hii leo pia amehutubia kongamano la wafanyabiashara wa Kenya na Ufaransa lililoandaliwa na Shirikisho la Biashara la Ufaransa. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta amepigia debe bara Afrika akisema idadi kubwa ya vijana imechangia katika kukua kwa maendeleo barani.
And how by closely collaborating we can actually lift ourselves as a continent and as a country out of poverty, but at the same time create opportunities for young people, create opportunities for entrepreneurs to be able to tap into this wealth and mighty potential that the African continent has, which is our young people.
Mkutano huo umewaleta pamoja wawekezaji kutoka Kenya na Ufaransa kujadili fursa ya uwekezaji na pia kutafuta njia za kuongeza mauzo ya nje ya Kenya kwenye soko lenye faida la Ufaransa. Mumbi Chege, TV47.